Katika Bongo Star Search maarufu kama BSS, moja ya jaji ambaye anaogopwa zaidi na washirika ni Salama, kutokana na kuweza kuachana makavu live baadhi ya washiriki wa talent show hiyo. Na leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya Salama, safari yake ya maisha, kuzaliwa, kuolewa mpaka hii leo kuwa ni moja ya mtangazaji mkubwa kweli kweli nchini Tanzania. Cha kufanya mtazamaji, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, bonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Langu jina ni Mbwile Musa. Sasa tuanze. Kwanza kabisa tuanze na historia ya maisha yake Salama. Salama Jabir alizaliwa mnamo tarehe 1 Oktoba mwaka wa 1980. Hivi sasa ana umri wa miaka 43. Kwa hivyo Salama eji imeenda kweli kweli. Sehemu alipozaliwa ni visiwani Zanzibar. Salama katika familia yao walizaliwa watoto 9, huku yeye akiwa mtoto wa pili kati ya watoto 9. Kwa upande wa elimu, Salama aliweza kusomea pale mkoani Tanga na baadaye aliweza kufanya vizuri, kisha akaweza kujiunga na chuo jijini Dar es Salaam. Na mara baada ya kuweza kuhitimu chuo, Salama ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuja kuwa mtangazaji wa redio na TV hapa nchini Tanzania. Tena alitamani kuja kuwa mtangazaji mkubwa kweli kweli, na ndoto zake Salama zilianza kutimia alipokuwa katika kituo cha Times FM pale jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa akifanya hapo kazi. Alifanya katika kituo cha Times FM kwa miezi mitatu tu, kisha baadaye akaweza kujiunga na kituo cha East Africa Radio. Kabla hatujaenda mbali zaidi kwenye masuala yake ya utangazaji, wacha nikuibie siri kidogo. Wacha nikuibie siri kidogo katika maisha yake binafsi Salama. Salama Jabir, kutokana na muonekano wake kama tomboy, kwa maana yule mtu ambaye anapenda kuvaa nguo za kiume, kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Salama hana mpenzi ama hajawahi kuolewa, lakini simulizi zinaeleza kwamba Salama Jabir aliwahi kuolewa kabisa, yani ndoa, akapata mume, lakini mwisho wa siku ndoa yake haikuweza kudumu, kwa maana aliachika, hakukaa muda mrefu katika ndoa yake. Sasa tuendelee alipojiunga na redio ya East Africa. Alipofika katika redio hiyo, alianza kufanya kipindi cha usiku kutokana na aliyewahi kuwa mtangazaji wa redio hiyo, hapa namzungumzia Raisi. Aliachana na redio kisa akajikita zaidi katika muziki, hivyo nafasi yake ikachukuliwa na Salama Jabir. Mara baada ya miaka kusonga, Salama akiwa na AY waliamua kuanzisha kipindi kiitwacho Planet Bongo, kipindi ambacho watu wengi walikipenda, na kipindi hiko hii leo anafanya mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Dula Planet, lakini lilikuwa ni zao ama kipindi hiko kilianzishwa na Salama pamoja na AY. Salama aliweza kumwachia kipindi hicho Dula kutokana na yeye alikwenda kusoma, hivyo Dula akabaki akikiendeleza kipindi hicho. Wasifu wa Salama ni mtangazaji na mtayarishaji wa vipindi vya redio na TV hapa nchini Tanzania, na amekaa katika tasnia ya uandishi wa habari nchini Tanzania kwa muda mrefu sana. Moja ya kipindi cha Salama ambacho kilipendwa zaidi ni kile ambacho kinafahamika kwa jina la Mkasi. Pia kipindi hiko aliweza kukianzisha yeye na AY. Kipindi hicho kilikuwa kikiruka East Africa TV. Ni moja ya kipindi ambacho kilipendwa na watu wengi zaidi. Kipindi hiko kiliruka mara kadha wa kadha, lakini baadaye kikasitishwa. Kutokana na kipindi hiko kuweza kusitishwa, Salama aliweza kuchanganyikiwa kweli kweli. Aliwaza afanye nini ili kipindi chake cha Mkasi kiendelee, hivyo akawaza afungue Mkasi TV katika YouTube. Hivyo Salama akafungua YouTube channel kisha akaanza kufanya vipindi vya Mkasi, ambapo akawa akivirekodi moja kwa moja na kisha anaviweka YouTube. Hivyo raia wanaendelea kupata burudani huko huko YouTube kutokana na kipindi cha Mkasi kuweza kusitishwa kuruka katika East Africa TV. Salama akaamua kutafuta plan B na plan B ikaweza kutiki. Salama ni moja kati ya mtu mwenye mchango mkubwa kweli kweli nchini Tanzania, hasa katika muziki wa Bongo Flava. Ripoti zinaeleza kwamba Salama alikuwa na kipindi ambacho alikuwa akikosoa mara kadha wa kadha baadhi ya wasanii wa Bongo Flava kwenye show zao, kwenye video zao, hivyo alikuwa akiwachamba, kwa maana alikuwa akiwapa makavu live. Ni moja ya mtu ambaye amesaidia sana muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania kukua na kusogea zaidi. Pia Salama Ameweza kufanya vipindi mbalimbali, ambapo moja ya kipindi ambacho aliwahi kukifanya katika East Africa kinafahamika kwa jina la Ngazi kwa Ngazi, kilikuwa kikiruka East Africa TV, moja ya kipindi bora sana kutoka kwa Salama. Hivyo televisheni pamoja na redio ya East Africa vimeweza kumtoa Salama kutoka zero to hero mpaka hii leo watu wengi wameweza kumfahamu. Tunaweza kusema kwamba East Africa ndiyo mzazi wa Salama katika masuala mazima ya utangazaji. Hivyo basi, kutokana na mchango wake mkubwa wa Bongo Flava, alijikuta akipata shavu ama fursa ya kuwa jaji wa BSS. Huko ndio watu wanamtambua sasa. Huko ndio sehemu ambapo washiriki wanamkoma kutokana na kutokuwa anakwepesha mambo, yani ukizingua anakuzingua. Hivyo basi, Salama amekuwa akipata sifa ambazo ni hasi kutokana na ukosoaji wake dhidi ya washiriki wa talent show hiyo ya BSS, ambapo mpaka mwaka wa 2023 yeye ni jaji wa BSS. Salama amekuwa ni moja ya mtu mwenye mchango mkubwa kweli kweli katika tasnia nzima ya Bongo Flava, hasa katika BSS. Anasimamia misingi na kuweza kupatikana mshindi wa kweli ambaye atakuja kuelimisha na kutoa burudani nchini Tanzania. Moja ya rekodi ambayo Salama ameweza kuitengeneza katika uandishi wa habari ni kuwa mwanamke wa kwanza kuweza kutangaza mpira katika kituo kikubwa cha SuperSport. Hiki ni moja ya kituo kikubwa kweli kweli cha habari, kinajihusisha kwa asilimia kubwa katika michezo. Hivyo Salama ni moja mtu ambaye ameshawahi kutangaza mpira katika kituo hicho. Watu wengi wanatamani sana kuweza kujua mahusiano ya Salama, lakini kwa common sense tu, kwa akili ya kawaida, Salama ni binadamu kama binadamu wengine, japo yeye hajaweka wazi mahusiano yake wala kuhusiana na familia yake. Mambo yamekuwa ni siri kweli kweli, lakini kutokana ni kuwa yeye ni binadamu, basi hawezi kukosa mchumba. Lakini ripoti zinaelezea kwamba Salama hajabarikiwa kuweza kupata mtoto, hivyo bado ni binti ambaye ana matumaini ya kuja kupata mtoto hivi sasa na umri wa miaka 43. Hiyo ni historia fupi tu ya mtangazaji huyu kutoka hapa nchini Tanzania ambaye kwa sasa anatikisa katika kipindi chake ambacho kinafahamika kwa jina la Salama na ambacho kinaruka East Africa pamoja na YouTube channel ya Salama, ambapo kipindi hiko kinafuatiliwa na watu wengi kweli kweli. Unaweza ukaacha maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na Salama wa BSS na Salama wa utangazaji? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Langu jina ni Mbwile Musa.